Nimewaita hapa leo, nahitaji kuzungumza na Watanzania kupitia nyie, lakini msingi wa mkutano wangu wa leo ni kuwajulisha kile kilichotokea tarehe 22 Novemba 2024 kule Mbozi, nikiwa katika majukumu yangu ya kisiasa. Kama mnavyofahamu, mimi ni mwanaharakati wa kisiasa niliyejikita kutetea haki za binadamu na utawala bora. Kwa masuala ya uchaguzi katika nchi yananihusu moja kwa moja, wala siwezi kuyakwepa. Hasa kabla sijaendelea, naomba niwajulishe, nianze kuanza kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa nguvu na uweza wake, kwa sababu bila yeye pengine ningekuwa nimeshakuwa marehemu muda mrefu sana. Mnafahamu misukosuko ambayo nimekuwa nikiipitia na mnafahamu mateso ambayo nimekuwa nikiyapitia. Watu ninaowakosoa, watu ninaowasahihisha wana nguvu na mamlaka katika taifa hili, wanayo majeshi, na mimi sina chochote zaidi ya Mungu. Kwa hiyo niseme wazi, bila Mungu mimi ningekuwa marehemu na sasa hivi nisingekuwepo. Kwa hiyo nianze kwanza kwa kumshukuru Mungu kwamba asante Mungu kwa kunipigania uhai, kwa kunipa afya, na mimi sasa nitaendelea na majukumu yangu sawa sawa na Mungu atakavyokuwa ananiongoza. Jambo la pili, nawashukuru Watanzania wenzangu. Nawashukuru Watanzania bila kujali itikadi za vyama na itikadi za dini, Waislamu kwa Wakristo, Chadema kwa ACT. Mmepiga kelele sana. Wengine wamepiga kelele makanisani, wengine wamepiga kelele misikitini, wengine wamepiga kelele mitandaoni. Kwa hiyo kwa ujumla ninawashukuru na ninawaambia kwamba kelele zina maana kubwa sana kwenye taifa ambalo haki inapokwa, haki inapotea. Kwa hiyo tusiache kupiga kelele. Kelele ndo nguvu ya mnyonge yoyote yule duniani. Na niwaambie, safari hii kwenye tukio langu, kelele zenu zilikuwa kama kishindo cha wakoma wakati ule. Zimeleta matokeo na zimeniokoa. Na Mungu awabariki sana, tuendelee na huo mshikamano. Jambo lingine, niweze kuwashukuru mawakili wangu. Kama mnavyofahamu, nimekamatwa, nimeshikiliwa kwa siku 15, wiki mbili na siku moja. Ni siku 5 tu ambazo nimeweza kuonana na ndugu mawakili na ndugu zangu na jamaa wengine. Lakini hizi siku 10 nilikuwa nimefichwa, nilikuwa hakuna taarifa zinatoka nje, niko kituo gani, nahamishwa vituo vya polisi. Kwa mawakili wangu walihangaika sana, wakiongozwa na wakili Boniface Mwambukusi. Wamehangaika vituo vya polisi, wamehangaika kunitafuta, hawapati ushirikiano kwa polisi, hawajakata tamaa. Wakati mwingine wametumia gharama zao kuhakikisha kwamba wanapigania haki zangu. Na mimi niwashukuru sana mawakili wangu kwa kujitoa kwao. Jambo lingine kabla sijaendelea, niweze kutoa pole kwa wahanga, kwa sababu nikiwa katika matatizo siku mbili kabla sijaachiwa nilipata taarifa za kutekwa kwa kijana mwenzetu anaitwa Abduli Nondo. Huyu ni kiongozi wa ACT Wazalendo. Natoa pole nyingi sana kwa ACT Wazalendo. Natoa pole nyingi sana kwa kijana mwenzangu Abduli Nondo baada ya kutekwa na kuumizwa. Naendelea kumuombea Mungu amsaidie, ampe afya njema, apone, arudi kwenye majukumu yake, ili tuendeleze hizi gurudumu la kuipigania taifa letu, nchi yetu, ili irudi kwenye misingi ya utawala wa sheria na utawala ulio bora usioumiza wananchi. Ukiacha Abduli Nondo, lakini pia natoa pole kwa mwanaharakati Alphonse Rusako. Huyu naye kulitokea jaribio la kutekwa ofisini kwake. Mungu sio Asumani, akamsaidia na akaweza kutoroka, na watekaji baadaye waliondoka na vifaa vyake ikiwemo gari. Japo baadaye watekaji walijitambulisha kwamba ni polisi, ila walimfananisha. Kuna mambo ya kujiuliza kwenye hili tukio la Rusako. Rusako amekuwa mtu wangu wa karibu sana. Na Rusako baada ya kitabu changu cha Kiingereza kuwa kimeshakamilika, Lusako ndiye amepeleka kitabu changu cha Kiingereza kwa mabalozi wa nchi za nje hapa Tanzania. Lusako huyu wakati niko Dar es Salaam, nimefikishwa Dar es Salaam kwa siri. Na baada ya mimi kuweka mgomo kwa polisi kwamba siwezi kufanya chochote, kuzungumza chochote bila mawakili wangu kufika, Lusako amekuwa miongoni mwa watu waliokuwa wanafika Central kuniona. Na kuna wakati alizuiliwa kuja kuniona pale Central. Alafu siku moja baadaye unasikia tukio hili la kutekwa kwake. Najenga mashaka sana kwenye hili jambo kwamba pengine Lusako anashambuliwa na kutaka kupotezwa kwa ajili yangu, ama ukaribu wake na mimi ndio umemletea matatizo. Lakini jambo ambalo najiuliza kwenye haya matukio yanayoendelea hapa nchini, haya matukio ambayo yamekosa mwarobaini, haya matukio ya utekaji, utekaji wa watu, kwa sababu wanaolengwa sio wanasiasa pekee. Mliona TLS wametoa orodha ya watu waliotekwa karibia 83. Katika orodha ile nilivyoipitia, wanasiasa hawafiki hata 10, wale wanaharakati hawafiki hata 10. Kuna wafanyabiashara, kuna wakulima, kuna wavuvi, lakini hakuna mwarobaini wa hili jambo. Na nchi hii ina amiri jeshi mkuu ambaye tumemwapisha, jukumu lake ni kulinda nchi, jukumu lake ni kuhakikisha wananchi na mali za nchi hii ziko salama. Kwa sasa tunajaribu kujiuliza uwajibikaji wa amiri jeshi mkuu wa nchi hii matukio haya yanavyoendelea, kwa sababu yeye ndio msimamizi wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Watu wanatekwa, watu wanapotezwa, alafu huoni uwajibikaji wowote wa amiri jeshi mkuu. Sisi kama wanaharakati tunakemea, tunataka uwajibikaji wa amiri jeshi mkuu, atuambie tatizo ni nini, kwa sababu sisi tunajiuliza, hili jambo linafanya mimi nijiulize, hawa watekaji ni akina nani? Najiuliza mwenyewe, je, ni polisi? Kwa hiyo polisi hawezi kujikamata wenyewe, au ni watu wengine lakini wana maarifa na uwezo kuliko polisi na ndio maana hawezi kukamatwa? Ndio maswali niko nayo mimi, na ndio maswali wako nayo Watanzania wengine. Sasa sisi hatutaki kudhalilisha nchi yetu, hatutaki kudhalilisha vyombo vyetu vya dola. Tunahitaji uwajibikaji wa amiri jeshi mkuu, akae na vyombo vyake vya ulinzi na usalama kukomesha mambo kama haya, kukomesha utekaji wa taifa hili. Hii nchi ni ya kwetu sote. Haiwezekani kuna watekaji nchi hii alafu hao watekaji hawakamatwi. Tunahitaji majibu na tunahitaji mwafaka. Tunahitaji hivi vyombo vya ulinzi na usalama vitumike sawa sawa kama katiba inavyosema. Hatutaki upendeleo. Leo tumeona ameuawa, amepigwa risasi katibu wa CCM huko Iringa, wilaya sijui ya wapi huko. Ndani ya siku 6 amekamatwa wahusika. Amekufa kibao, ametekwa kibao, akauawa kikatili. Mpaka leo ni miezi 3 kuko kimya. Tuna vyombo gani hivi vimekaa kibaguzi? Tuna jeshi la polisi la kibaguzi linaangalia kesi za kuzisimamia. Yaani mpaka atekwe mtu wa serikali, atekwe mtu wa CCM ndio anachukua hatua. Akitekwa mpinzani, akitekwa mtu ambaye hana chama, akitekwa maskini, biashara yake inaisha. Hatuwezi kuwa na jeshi la namna hii. Tunakatwa kodi, tunalipa kodi ili wao waweze kutulinda, alafu wanashindwa kuwajibika. Kwa lazima tumwambie amiri jeshi mkuu awajibike kwenye haya mambo, akomeshe utekaji kwenye nchi hii ili nchi yetu iwe salama. Si sifa watu kutekwa, kupotea, sio sifa ya nchi, inachafua nchi yetu, na si hatutaki nchi yetu ichafuke kwa sababu ya maslahi ya watu wachache wachache. Baada ya utangulizi huo, sasa nirudi kwenye msingi wangu. Tukio lililotokea dhidi yangu tarehe 22 nikiwa katika majukumu ya kampeni kule Mbozi, mimi kukamatwa na kupigwa na jeshi la polisi, lile lilikuwa ni jaribio la mauaji dhidi yangu. Limekuwa jaribio la mauaji kwa sababu baadhi ya maafisa walisema wazi, walisema wewe una bahati kwa sababu tunakuwinda mara zote, tunakuwinda mara zote, tukikukamata ukiwa peke yako tuweze kukupoteza. Sasa wacha tukumalize. Yaani polisi, afisa wa polisi anashindwa kuficha hisia zake.
Ananipiga huku akiniambia kwamba eti huwa wananiwinda siku zote, wakinikuta peke yangu wanipoteze nisije kuonekana. Alafu tunajiuliza watekaji ni wakina nani nchi hii? Jeshi la polisi haliwezi kujitunguza, lina tuhuma za kuteka watu, haliwezi kujitunguza. Na ndio maana tunamwambia amiri jeshi mkuu aunde tume ya kijaji. Aunde tume ya kijaji iweze kuchunguza haya matukio ya watu kutekwa na kupotezwa. Haya sio sifa kwa nchi yetu, haya yanachafua nchi yetu. Mimi ni shahidi, afisa amenizungumza mbele yangu huku akiwa ananipiga kwamba nina bahati nimekamatwa mbele ya ushahidi. Wapo viongozi wengine, ingekuwa tofauti na hapo wangenipoteza. Sasa niweke wazi kwamba lile lilikuwa jaribio la mauaji dhidi yangu. Kilichonisaidia ni ushahidi. Nilikamatwa mbele ya watu na mliona ile video ilirekodiwa na baadhi ya watu wakaweka kwenye mitandao, mimi sijaiona, lakini niwaambie tu kile mlichokiona kwenye video ni 4% ya mateso niliyoyapata siku ile. Nimepigwa zaidi ya kilomita 20, nimekamatwa kijijini. Ukitaka kujua hawa watu walikuwa na dhamira mbaya. Tumefika eneo linaitwa Mloo, polisi walikuwa pale. Tumekutana, mimi nimezungumza na OCD, nimezungumza na askari wengine waliokuwepo pale. Hapo ni mjini, pana watu wengi. Hawakutaka kunikamata wala hawakutaka kukamata wenzangu. Wametuacha tukaingia kwenye magari, tunaenda kijijini, kilomita 30 kutokea pale Mloo mjini. Tumetoka kijijini, tumefanya mkutano wa kwanza kijijini, kijiji kinaitwa Itewa Mbozi, tukaenda kijiji kinaitwa Halungu cha pili tukafanya mkutano. Polisi wakaja kutuzuia eneo linaitwa Ruati, ni shambani, polini, hakuna watu. Sasa watu kama kweli walikuwa na dhamira ya dhati, kwa nini watuvizie shambani, kijijini kusikokuwa na watu? Kwa nini walishindwa kutukamata? Walishindwa kutukamata mjini na tulikuwa nao na tulikuwa tunaweza kukamatika. Maana yake walikuwa na dhamira mbaya dhidi yangu. Walikuwa na dhamira mbaya dhidi ya wenzangu wengine niliokamatwa nao. Sasa wamefika pale, wamebloku barabara, alafu wakaja kufunga upande wa nyuma. Kwa hiyo wakatuweka katikati. Moja kwa moja askari wakiongozwa na OCD wa Mbozi na mkuu wa kambi ya Field Force wakaja mpaka kwenye gari niliyokuwa nimepanda mimi, wakimtishia dereva kwamba watavunja vioo. Na wauliza nimekosa nini? Mtu wa kwanza kurusha ngumi, sijui ni ngumi ama alirusha kitu gani? Mnaniona hapa nina kovu. Ili kovu la OCD. Nimepigwa na OCD. Nimepigwa na OCD. Naanza kuvuja damu, na wauliza nimekosa nini? Naendelea kupigwa, sipewi majibu. Napigwa, napigwa mpaka nafikishwa kwenye gari. Nimefikishwa kwenye gari, nimelazwa kifudifudi, nimepigwa na vijana wa Field Force. Wananichania mpaka nguo. Wewe una jeshi la polisi wanachukia mpaka nguo ninazovaa. Hivi nguo zinakera kitu gani? Yaani askari anasema huyu bwana anachukia mpaka nguo anazovaa. Wananichania nguo zangu. Wameendelea kunipiga na vitako vya bunduki kwenye utosi wa kichwa. Na mimi nina matatizo ya kichwa tangu nimetekwa. Naenda hospitali kila baada ya mwaka kwenda kupata matibabu, huwa kinaniuma. Hawa watu wakaniongezea mateso, wakanipiga. Wamenipiga zaidi ya kilomita, nimepigwa zaidi ya kilomita 20 mpaka tunafika kituo cha polisi Vwawa. Napigwa na vujwa damu kisogoni, nimepigwa kwenye mbavu, niko hoi, nimefikishwa Vwawa mimi peke yangu na wenzangu tuliokamatwa akiwemo Mheshimiwa Mbowe, nikatolewa peke yangu, nikaingizwa kwenye gari mkuku mkuku nikiwa hoi, nikalazwa kifudifudi kwenye gari, wakaondoka na mimi kwa kasi, sielewi niko wapi. Nimeenda nimefikishwa kwenye kituo sikijui, gari imesafiri zaidi ya lisali moja na nusu. Bahati nzuri nilikuwa na wallet, na ile wallet ilikuwa na fedha. Kwa hiyo nikawa naandikisha pale kwenye kituo cha polisi fedha zangu. Waliponipa PPR nikawekwa mahabusu ya peke yangu, ndio nakuja kuchungulia ile PPR imeandikwa Itumba Ileje, ndio nikajua niko kituo cha polisi Itumba Ileje.
Nimekalishwa hapo, sipewi ruhusa ya kuonana na mawakili wangu, sipelekwi hospitali na niko hoi. Alafu wananiletea chakula. Wao wananiletea chakula. Kwa nini mzuie ndugu zangu wasiniletee chakula, mniletee nyie polisi? Yaani tangu lini nyie polisi mkawa na upendo kwangu mimi Mdude? Hili jambo kwa kweli ni la ovyo sana. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ndio nakuja kumuona wakili wangu Mwambukusi anakuja. Baada ya kupambana sana huku nje. Ndio naanza kutoa maelezo ya onyo. Kuna kitu kinaitwa maelezo ya onyo au kuhojiwa. Sasa nataka niwaambie hapa waandishi wa habari, kwa mujibu wa sheria, sheria inasema mtuhumiwa akikamatwa anapaswa kuchukuliwa maelezo ya onyo, yale mahojiano, saa 24 ndani ya masaa 4 tangu alivyokamatwa. Yaani sheria inasema mtuhumiwa akishakamatwa achukuliwe maelezo ya onyo ndani ya masaa 4. Lakini mimi nimechukuliwa maelezo ya onyo, yani mahojiano, baada ya masaa 36. Alafu hakuna afisa amewajibika. Watu tuliowapa dhamana ya kusimamia sheria ndio wanaovunja sheria wa polisi. Alafu tumekaa tuna waziri, si tuna wanani, waziri wa mambo ya ndani, tuna watu wa katiba, tunawalipa mishahara, wanashindwa kuwajibisha hao watu. Mnanipa hasira, napata hasira sana. Ili watu ambao tumewapa dhamana ya kusimamia na kulinda sheria ndio wanaovunja sheria. Masaa 4 ndio napaswa mimi kutoa maelezo ya onyo, lakini nakuja kutoa maelezo ya onyo saa 36 baadaye, kinyume na sheria. Sheria inataka mtuhumiwa akishakamatwa, polisi wanayo mamlaka ya kukaa naye ndani ya saa 24. Yaani ndani ya saa 24 wao wameshamfikisha mahakamani. Sheria inasema hivi. Lakini mimi nimefikishwa mahakamani baada ya siku 15. Hakuna aliyewajibika. Sio OCD, sio RPC, sio nini. Hii nchi sio mali yenu binafsi. Hii nchi ni jamhuri. Na maana ya jamhuri, wananchi ndio mabosi, ndio wanaoiajiri serikali. Na maana yake ndio maana tumeweka sheria, tumeweka katiba. Maana yake hawa maafisa wanapaswa kufuata sheria na katiba tulizojiwekea. Hili jeshi sio mali ya RPC. Hili jeshi sio mali ya IGP kwamba anaweza kujifanyia lolote kwa kitu chochote akaachwa. Napata hasira sana huu ujinga unaoendelea katika nchi hii. Mtu anavunja sheria alafu anaangaliwa tu. Wanataka tukae kimya. Mambo mimi siwezi kukaa kimya. Siwezi kukaa kimya. Sasa siku tatu mimi ndio naanza kutolewa maelezo. Wakili wangu amepambana, akaambia huyu mtu yuko na hali mbaya, mmemjeruhi, anahitaji matibabu. Na kesi zake hii alizohojiwa hapa zina dhamana. Na tayari ameshakaa muda zaidi ule wa kisheria uliotakiwa saa 24. Tunaomba aidha tumpe dhamana ili tukamtibu. Wanasema huyu ana kesi nyingine Mbeya. Kwa hiyo tuna mpango wa kumsafirisha kwenda Mbeya. Bila ushirikiano, bila kuwashirikisha mawakili wangu, bila ndugu zangu kujua, nimesafirishwa kwa siri kutoka kituo cha polisi Ileje nikaletwa Mbeya. Nimefika Mbeya hapo ofisi ya RCO. Bahati mbaya au bahati nzuri, RCO alikuwa safari. Tukamkuta deputy RCO, msaidizi wake, naibu wake. Yule naibu wake akasema mimi nina mashtaka ya mtandao. Naambia ni mashtaka gani? Hayako wazi. Yaani mashtaka hayako wazi wala hayajaandaliwa. Mawakili wangu wanauliza mashtaka yake yako wapi? Anasema hayajaandaliwa. Ndio tunachunguza. Hivi tangu lini ukaanza kukamata mtu kwanza ndio uanze kuchunguza tuhuma zake? Jeshi la wapi hili? Sasa watu wanaiaibisha jeshi la polisi. Unaanza kumkamata mtu ndio uanze kuchunguza tuhuma zake. Tunakulipa mshahara, watu tunaumia, kodi ni kubwa, alafu tunakuja kufanyana ujinga wa namna hii. Mnataka tukae kimya? Yaani katika hali hiyo mawakili wakasema sasa tunahitaji huyu mtu sasa apewe dhamana. Wanasema ngoja kwanza tumpeleke Central. Ninaumwa, niko katika hali mbaya na natumia dawa. Mawakili wangu wameenda kunitafutia chakula, Wanaambia mkimletea chakula mtamkuta Central. Alafu mimi nachukuliwa naenda kufichwa Inyala, Mbeya vijijini huko, barabara kwenda Dar es Salaam. Nafichwa kituo cha polisi Inyala, nimewekwa lock up, haina choo, haina bafu, haina maji, haina taa, imejaa mbu. Nimeletewa ndoo, yani nikitaka kujisaidia nijisaidie kwenye ndoo. Nang'atwa na mbu usiku kucha. Wao ndo wananiletea chakula, wao ndo wananiletea maji. Siku ya kwanza, siku ya pili nikaweka mgomo wa kula chochote, wala kula chakula chao, wala kunywa maji yao. Nikaambia ninachotaka nifikishwe mahakamani. Kama lengo langu ni kutoka nje, nipelekeni basi mahakamani, tafuta kesi kubwa isiyokuwa na dhamana, mimi niende jela. Acheni kunificha ficha namna hii. Nimegoma siku ya kwanza, nimegoma siku ya pili, siku ya tatu nikawa na hali mbaya, natetemeka. Ndio wamekuja kunitoa. Wamenitoa, wamenifunga pingu, wameniingiza kwenye gari ya polisi, wamenisafirisha kutoka Inyala mpaka Dar es Salaam. Nimefikishwa Dar es Salaam, nimeingizwa kituo cha posta Dar es Salaam, Posta Dar es Salaam Central, kwa siri. Hawataki watu waone, hawataki watu wajue mimi nimefika Dar. Mbona zamani tulikuwa na maafisa wa jeshi la polisi wawajibikaji na wanaojua sheria? Hawa mapolisi wametoka wapi? Mbona wanafanya kazi kwa mazoea? Ili jeshi ni la baba yao. Nimefikishwa Dar es Salaam, inabidi nimwambie yule anaitwa nani? Ni naibu ZCO wa Dar es Salaam kwamba siwezi kufanya chochote wala sitatoa ushirikiano wowote bila mawakili wangu. Ndio wanamtafuta wakili wangu. Wakili anakuja pale, hakuna tuhuma ambazo ziko wazi, hazieleweki. Na nataka niwaambie waandishi wa habari hapa kwamba kulikuwa na mpango wa siri dhidi yangu. Hawa watu wananiwinda miaka mingi, na mimi nimeshaandika barua kwenda kwa mawakili na jumuiya za kimataifa kwamba niko kwenye hatari ya kuuawa, lakini sikimbii nchi. Nchi sio mali yao, ni mali ya kwetu, ilipiganiwa na babu zetu kwa ajili yetu. Mnafahamu niliandika hiyo barua na nilishawaambia jumuiya za kimataifa kwamba mkikuta leo nimekufa, nimepotea, mtu wa kwanza kuwajibika ni amiri jeshi mkuu. Na ndio maana nasema hawa watu walikuwa na dhamira mbaya dhidi yangu. Mashtaka hayakuwa ya wazi, na taarifa za kiintelijensia nilizozipata, plani yao ya kwanza ilikuwa ni kuniua. Kelele zilipokuwa nyingi, watu wanapiga kelele, watu wanapaza sauti, wakataka kunibadilishia mashtaka, wanipe kesi ya ugaidi. Hawa watu walionipa makesi yote duniani, mnafahamu nilipewa kesi ya uongo ya kusafisha madawa ya kulevya. Mnafahamu mimi na wakili wangu Mwambukusi na Dr. Slaa tulipewa kesi ya uhaini. Sasa wakawa wanaelekea kunipa kesi ya ugaidi. Ndio source ya mimi kusafirishwa kwenda Dar es Salaam. Unawauliza, ukiwauliza wanasema Dar es Salaam tulikuwa tunataka kuhoji makosa ya kimtandao. Kwani huku Mbeya na Songwe hakuna askari wanaohusika na hivyo vitendo? Jeshi limeanzishwa kwa mujibu wa sheria na wana wajibu wa kusimamia na kufuata sheria za nchi. Sasa mimi nataka kuwauliza ndugu zangu, nataka kuwauliza serikali, kwa nini wananiwinda? Kwa nini serikali inataka kuniua? Au mimi nimekuwa hirizi ya hii nchi? Au mimi nimekuwa figo ya hii nchi? Nataka nikae kimya. Nikae kimya wakati huko Manyara kuna mwanamke amekufa kwa kukosa 150,000 ya kulipia matibabu baada ya kung'atwa na nyoka, alafu pesa za serikali zinaenda kununua mipira, zinaenda kununua magoli ya Simba na Yanga. Mnataka nikae kimya? Mnataka nikae kimya? Leo tunazungumzia issue ya wakulima.
Serikali imechukua mahindi ya wakulima, imekopa mahindi ya wakulima tangu mwezi wa 8, hawajalipwa fedha zao mpaka sasa hivi, na wakulima wameingia kwenye kilimo, serikali mpaka sasa hivi haijalipa fedha zao. Wananunulia nini mbolea? Wananunulia nini mbegu? Wanaandalia nini mashamba? Mnataka nikae kimya nisiseme? Mnataka nikae kimya nisikemee? Nasema nitakemea. Nitakemea maovu yote kwenye hii taifa. Nitakemea ukiukwaji wote wa haki za binadamu. Nitawatetea wanyonge wote kwenye hili taifa. Na nyie mnaosema mnapanga kunipoteza, na waapia mbele za Mwenyezi Mungu, mtapotea nyie kabla ya kunifikia mimi. Ndio mkae mkijua kwamba Mungu ndiye aliyeniweka hapa na Mungu ndiye aliyenipa hii nafasi ya kuwasemea watu wasiokuwa na sauti katika taifa hili. Siwezi kumwogopa mwanadamu mwenzangu anaenda haja kama mimi. Lazima tuheshimiane. Mungu amemleta kila mtu hapa duniani na amempa majukumu yake. Kwa lazima tuheshimiane kwenye hilo jambo. Sasa ndugu zangu, ni hatua gani nafikiria kuzichukua? Hatua ambazo nafikiria kuzichukua. Mnafahamu tangu nimetoka hospitalini na kama wiki moja tu nililazwa kwa sababu ya kipigo. Nimepigwa, niliumizwa kichwa, nimeumizwa mbavu. Na mpaka sasa hivi naendelea na matibabu kwa sababu afya yangu siijui. Fikirieni katika siku 15 nilizoshikiliwa na polisi. Siku 15 nilizoshikiliwa na polisi ni siku 5 tu ambazo nimeweza kuonana na ndugu na mawakili wangu. Siku 10 hizi zilikuwa ni za kificho. Nimefichwa, wao ndio wananipa chakula, wao ndio wananipa maji. Nafahamu ndani ya jeshi la polisi kunaweza kuwa kuna polisi wema, wapo, lakini kuna wabaya. Kuna naendelea na vipimo, nashauriana na wadau na ndugu zangu niweze kwenda kufanya hata check up ya kuangalia kama naweza kuwa na sumu. Kwa hizo siku 10 ambazo wao ndio wananipa chakula, maana wamenificha, hawataki mtu yote ajue. Wao ndio wananipa maji. Najua kuna wema ndani yao, lakini wabaya wapo pia. Kwa hiyo bado niko kwenye hizo hatua baada ya kumaliza matibabu haya ya mwili, kwa sababu mpaka sasa hivi nina maumivu kidogo, bado mbavu ya kulia ya chini bado inaniuma. Kwa hiyo hatua inayofuata nataka kuangalia vipimo, niende kwenye vipimo nifanye check up ya sumu ili nione kama niko salama. Nafahamu kuna askari wema, lakini wapo wabaya ndani yao. Kwa hiyo nalijua hilo. Lakini nini nataka kukifanya? Baada ya mashauriano na wadau mbalimbali na taasisi mbalimbali, nafikiria kuwaburuza baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi kwenye mahakama ya Afrika Mashariki, mahakama isiyozoeleka. Na hao maafisa ni wafuatao ambao nataka kuwaburuza mahakama ya Afrika Mashariki kwa yale walionifanyia. Wa kwanza ni RPC wa Songwe. Wa pili ni OCD wa Mbozi, huyu aliyenipa kovu hapa. Wa tatu ni mkuu wa kambi ya Fidifosi mkoa wa Songwe, huyu aliyeongoza vijana walionipiga na kunishambulia na nimepigwa kilomita zaidi ya 20 mpaka kutaka kuniua. Hawa watu lazima nishughulike nao. Wanne ni Deputy RCO wa hapa Mbeya, huyu aliyenipokea kutoka Songwe akanileta, nikaletwa hapa, yeye akanichukua akaenda kunificha Inyara nisionane na mawakili wangu. Hawa watu wanne na waburuza mahakama ya Afrika Mashariki. Naenda kuwaburuza, tukakutana nao Arusha. Bado najadiliana na hao wadau, bado najadiliana na hizo taasisi, bado najadiliana na mawakili. Tuwashtaki kwa majina yao wao kama wao, ili na wenyewe watoe fedha mfukoni kuweka mawakili, au tuwashtaki kama jeshi la polisi. Bado tuko kwenye hayo mazungumzo. Lazima tuheshimiane, lazima watu wawe na discipline kuheshimu nchi na katiba ya nchi hii. Watu wasifanye kazi kwa mazoea, utadhani jeshi ni la mama yake. Aliwekwa jeshini na mjomba wake. Lazima tuheshimiane. Na katika kipindi hiki cha mpito, wakati tunaandaa mashtaka na washauri hawa watu wanne, ambao nataka kuwashtaki, hao maafisa wanne wakiongozwa na RPC wa Songwe, na washauri kipindi hiki cha mpito wao watakatifu sana, kwa Kwa sababu nitawafanyia doria. Wao watakatifu wakatae rushwa, wakatae magendo, wakatae jambo lolote ambalo linaweza kupelekea kuhujumu uchumi wa nchi hii. Nitawafanyia doria kwa sababu wameshanitokea mimi, nilishaharibikiwa. Sasa na mimi ukitaka tutaenda hivyo hivyo, tutaenda mnavyotaka. Kwa hiyo hizo ndio hatua ambazo mimi nafikiria kuzichukua dhidi ya hawa watu. Jambo lingine ni kwamba nimeshafikishwa mahakamani na nakabiliwa na shtaka moja. Shtaka nimehojiwa zaidi ya mashtaka manne. Nilihojiwa kuhusu kwamba mkutano wangu niliofanya siku moja kabla sijakamatwa pale Mloo, wanasema ulikuwa unaikashifu serikali. Kwa hiyo ilikuwa ni tuhuma ya kwanza ya mkutano wa hadhara niliofanya kwamba ulijaa kashfa na maneno makali dhidi ya serikali. Ilikuwa tuhuma yangu ya kwanza. Nilihojiwa tuhuma ya pili kwamba mimi Mdude Nyagali nilimpiga afisa wa polisi mpaka kumuumiza. Na tuhuma ya tatu ilikuwa ni tuhuma kwamba nimeharibu ratiba ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuhuma ya nne ni makosa ya kimtandao. Lakini tuhuma iliyofika mahakamani ni tuhuma moja ya kumshambulia askari wa jeshi la polisi, na kesi iko mahakamani na itaendelea Januari tarehe 21. Sasa nije kwenye hitimisho baada ya kuwajulisha yale yaliyotokea. Ndugu zangu, kwanza yale yaliyotokea kwenye kile kilichoitwa uchaguzi wa serikali za mitaa, ule ulikuwa sio uchaguzi, ule ulikuwa ni takataka za uchaguzi. Uchaguzi hauko vile. Na mnafahamu, nimewaambia hapa, Tanzania ni jamhuri. Neno jamhuri halijakaa kama pambo. Neno jamhuri maana yake duniani kote, ukiona neno jamhuri, Republican, ukiona neno jamhuri maana yake ni kwamba wananchi ndio wanaoiajiri serikali kupitia uchaguzi wa kidemokrasia. Ndio maana ya jamhuri. Ndio maana hata kabla hatujaungana na Zanzibar tulikuwa tunaitwa Jamhuri ya Tanganyika. Nyerere mwenyewe baba yetu wa taifa, hata tulipopata uhuru aliitisha uchaguzi, alichaguliwa kwa njia za kidemokrasia. Ndio maana ya jamhuri. Sasa tunaanza kuiona jamhuri inanajisiwa. Msingi wa jamhuri uko kwenye ibara ya 8(1) ya katiba. Inasema wananchi ndio msingi wa utawala. Serikali itatoa mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Kwa sisi wananchi ndio waajiri wa serikali. Alafu wanatokea wahuni wachache wanakusanyana kulinda maslahi yao, wanatengeneza vitu fake fake, wanaita uchaguzi, wanajiteua na kujipa madaraka. Hii hali lazima tuikomeshe. Hii hali lazima tuipinge. Babu zetu wamepigania nchi hii tangu wakati wa ukoloni. Watu wameuawa, mamilioni ya watu tangu wakati wa mkoloni Mwarabu, akaja Mjerumani, akaja Mwingereza. Maelfu ya babu zetu waliuawa wakipigania taifa hili ili wote tuishi kwa usawa. Alafu leo tuje turuhusu watu wachache kwa maslahi yao binafsi waje wageuze nchi ni mali yao. Hii kitu lazima tuikatae na tuikomeshe. Tutatumia hata njia ngumu kuwawajibisha hao watu. Kwanza kabisa, mimi ni muumini wa serikali tatu. Ni muumini wa serikali tatu kama inavyosema rasimu ya mzee Warioba. Tunahitaji tuwe na serikali ya Tanganyika. Tunahitaji tuwe na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Tuwe na serikali ya muungano. Haya mambo ya watu wachache kutupangia viongozi lazima tuyakomeshe. Na mimi ninaamini serikali tatu ndio zitakazodumisha muungano.
Mimi nawaambia watu wa Tanzania wenzangu, hii hali lazima tuikomeshe. Watu wachache kujiteua na kujipa vyeo kwenye nchi hii wanakiuka misingi ya jamhuri ambayo iko ibara ya 8(1). Lazima tuikomeshe. Hivi leo inawezekanaje mtu anayekaa Kizimkazi anakuja kunichagulia mtaa hapa Mabatini? Yaani mtu anakaa Kizimkazi kwa mamlaka na nguvu alizonazo anakuja kuniteulia mimi mwenyekiti wa mtaa kuniongoza Mabatini, wakati hakai Mabatini. Mimi siungi mkono udikteta, lakini nasema Museveni is the best kuliko madikteta wote wa Afrika Mashariki. Hao wengine ni wajinga. Museveni anapigania nafasi yake tu ya urais, lakini kwenye ubunge, kwenye nafasi zingine anaambia mimi sikai huko, wacha wananchi wachague anayemtaka. Lakini hao madikteta wengine wa Afrika wamekuwa walafi, wamekuwa wajinga na walevi wa madaraka. Anataka atuteulie mpaka mtu wa kutuongoza chini, mpaka diwani, mpaka mwenyekiti wa mtaa. Unataka kuniteulia? Hii hali lazima tuikomeshe. Nawaambia Watanzania kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa mageuzi. Mageuzi ya kikatiba, mageuzi ya kiutawala, ili kuweza kukomesha hali hii. Mungu ibariki Tanganyika, Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu awabariki sana. Asante. Naruhusu maswali kama kuna maswali.